Hii ndio ilikuwa Manchester, Steve we. Hii ndio ilikuwa Manchester sasa tunaijua sisi.
Sasa hivi ni nini sasa?
Hii ya sasa hivi kwa kweli. Unajua zamani ilikuwa inaitwa Manchester United. Ile man ni mtu. Si unanielewa?
Oa, sema oa.
Manchester United, sikia. Ila ya sasa hivi yule man ana umani wowote. Baki ana mkono tu. Yaani ni mkono wa mtu.
Oa, kipindi hichi ilikuwa noma sikia.
Ngoja
Wewe kipindi hicho hujui mpira mdogo wewe.
we nakupangia kikosi chote.
Unajua namba 3 alikuwa anacheza nani?
Patrick Evra.
Namba Patrick Evra. Eti ni kweli jamani. Haya, golini alikuwa anakaa nani?
Watasema Van der Sar. Watakwambia.
Jina la kwanza la Van der Sar alikuwa nani?
Wewe elewa Van der Sar, kwani sio jina lake?
Sawa.
Uliseme wewe.
Edwin Van der Sar.
Sasa, kumbe unalijua.
Wewe ulikuwa ulijue.
Najua nilikuwa kupima.
Namba 6 alikuwa anacheza nani?
Ah, tunaona kwa kuna huko alikuwa sasa Patrick Evra, huko alikuwa Rio Ferdinand mbili ndio alikuwa sasa Evra alikuwa amevaa jezi namba 3.
Namba 2, namba 2 ukita namba 2 nani? Namba 2 nani? Na
Huko alikuwa sasa Ferdinand kabisa.
Evra alikuwa anacheza na huku alikuwa ana nani yule Garnevo.
Sawa.
Sikiliza mdogo wangu, mpira hujui.
Wewe tulia nikwambie.
Hapa tutawekana makofi.
Haya, ngoja. Pale mbele pembeni huku winga ya huku na winga ya huku. Alikuwepo mtoto mmoja alikuwa anaitwa Jinsen Park.
Watoto mwaka 2000 tunawapoteza mwele chochote.
Unakumbuka Jinsen Park wewe? Ginseng Park unamjua?
Jimson Park.
Kama Mkorea Korea hivi.
Sasa hajavaa jezi.
Haya, kuna dogo Chicharito.
Hii jezi hajavaa mjinga na hajavaa.
Amevaa hii jezi, amevaa hii jezi.
Hajavaa Jimson Park.
Watakwambia.
Jimson Park avaa aoni.
Oa, amevaa hajavaa Jinsen Park.
Sio hii AIP. Wewe mjinga ni.
Kavaa, kavaa. Haya. Pale katikati kuna Baba Tom. Unamkumbuka wewe?
Katikati wa.
No, nimekumbuka kuna winga mmoja nimemsahau.
Yaani mimi nimekupiga wewe mjinga Ronaldo, hata mtoto mdogo anajua.
Ronaldo! Cristiano Ronaldo kavaa uzi.
Sawa.
Alikuwa mpita hiyo ndio kwa Ronaldo tunamjua sisi, sisi tunanielewa vizuri.
Sawa.
Tumemsahau nani hapa?
Hapa
Wayne Rooney, Mungu wangu kipawa.
namba 7 alikuwa anacheza nani? Ngoja.
Wayne Rooney, Ronaldo.
Namba 7 nani? Namba 7 karibu na namba 7.
Ronaldo. Karibu na ndo nini sasa? Karibu na saba ndo nini?
Karibu na namba 7 ni ngapi?
Ndo nini? Rooney alikuwa anacheza katika namba 8 pale. Sawa. Namba 6 alikuwa akichafua. Namba 6 ilikuwa nani wanangu?
Sikia.
Namba 6 kwa nani?
Namba 6 alikuwa anaitwa Wes Brown. Oya, Manchester hiyo ilikuwa unyama.
Acha.
Oya.
Sasa unaiona hii Manchester? Ngoja.
Namba 6 Wes Brown, namba 8 akamcheza Paulo Scholes. Huyu akikutana na Patrick Evra wa nani eti Patrick na nani wa Arsenal yule.
Kuzi mtu wa mashuti.
Kuna mpinzani wake alikuwa akikutana kinawaka moto. Paulo Scholes na nani yule wa Arsenal yule?
Nani? Ah, una lolote hujui chochote.
Nani bwana?
Sasa hii ndio ilikuwa Manchester ambayo ilikuwa inalisha nani watu wa betting.
Kuna kiungo wa Arsenal yule nimemtoka.
Yaani mtu akiwa anamiliki betting yake akitoka mkeka, siku ikicheza Manchester, haweki timu.
Kipindi hicho
Hataki mkeka, watu ni kula tu. Akicheza Manchester huyu ilikuwa ni uhakika. Manchester wa sasa hivi, ui. Nikuhakikishie tu.
kama ingekuwepo masuala ya kubeti.
Ah, wangeliwa sana watu wa betting.
Oya, ingekuwepo mfano sasa kampuni yetu hii Lion Bet.
Wangeliwa sana. Mfano kama sasa hivi Tanzania kampuni namba 1 ambayo inatoa odds kubwa, inatoa malipo mapema, inatoa kila kitu ni Lion Bet.
Ndio ingekuwa bet.
Unapobet na Lion Bet ni rahisi kujipatia ofa. Kama ndio mtu wa kwanza unafungua account siku hiyo, unapewa na kianzio shilingi 2000 kwa ajili ya kuanza kubetia.
Wewe usituone si wajinga ukatuona kama wapumbavu. Upo hama njoo Lion Bet uone.
Kufungua tu unapewa kianzio. Njoo Lion Bet. Hasa kipindi hicho Manchester hii ingekuwepo Lion Bet ingefungwa.
Unapewa na msingi mno.
Hiyo isingefungwa kibunda alichonacho wale.
Matajiri wale.
Umeona sasa?
Wewe wao eti wamekuwekea mpaka na option tu na bashiri kwamba nani rais atashinda Marekani. Hivi kwa hiyo beti mwaka mchezo
Kweli yani watu wamekosa pa kupeleka hela mpaka wanaingiza kwenye siasa.
kati ya Kamala na nani yule nani anayeshinda nani?
Trump, umjue hata Trump.
Umeanza vya kupigana makofi ndani.
Sikupi.
Bafu, tangaza jezi tumepewa na nani?
Si watu kuna mtu ametutumia kutoka England. Ni mwanetu, mshikaji, shabiki yetu. Anasema alikuwa anasema ni Mkongomani ila anaishi England. Kwa hiyo tukamwambia tutumie jezi za zamani zile, akatuma kweli hizi hapa zimefika.
Za Manchester zimepanda ndege.
Jamani, hebu tukumbushe.
Zimefika, tushazipokea ndugu yangu, siju ukasema tumeuza.
Na namba 6 alikuwa na nani pale Manchester?
Tumezipata.
Mimi nishasahau. Hebu tukumbusheni.
Na wameshaelewa wachezaji.
Namba 6 alikuwa nani wa hii hapa hivi? Namba 6 wa Manchester pale. Alivaa jezi nani?
Haya, tupigane ngumi. Hivi umenunua gari, kiwanja huna. Sasa hivi kwangu ni mbande mipeko. Sikia, kiwanja changu kile pale. Na hivyo na hasira sasa, ili mje kunikumbuka, nisikilize, ili mje kunikumbuka, nitajenga bonge la dispensary.
Sawa, ili watu hao wanatibiwa, ndo lengo langu mimi nije nipate. Mimi naishi Mipeko. Kwa Steve sasa hivi ni Mipeko. Huko mjini mnaniroga sana bwana. Nisikilize. Viwanja vipo vya kutosha. Hebu waonyeshe bana. Unaona wale jamaa? Unaona wale jamaa? Wale wauzaji wa viwanja. Sasa nisikilize, kabla wewe njoo sasa hivi kipindi viwanja vinashikika. Sawa? Utakuja kushika visivyoshikika, alafu sisi hatutakushika. Bei ni ndogo vibaya mno. Tajiri, hebu mlita shilingi ngapi? Wewe 1,200,000 kweli kukosesha sehemu ya kulala, ukakaa unafokewa hivyo kama mtoto mdogo kweli? Sio kwamba unalipa keshi, ila mimi nimelipa keshi yote. Wewe mambo yakiwa magumu kidogo, sio kwamba unalipa keshi, unaweza ukalipa hata kidogo. Kiongozi mwambie analipaje?
Kwa miezi 6 utaanza na 300,000 tu.
Sasa wewe 300,000 huna wewe. Ikukoseshe maeneo, sikilize, wewe njoo uwe jirani yangu, nisikilize. Jamani, naombeni msimkie, mniandikie kabisa kwangu wasione kama na bwabwanya bwabwanya. Niandikie kabisa, yani nipate kwangu, mimi kwangu pale. Hii ni barabara hii. Waonyeshe, hii ni barabara hii. Sasa ni wewe ukitaka upite bila kunisalimia, mimi sitakulaumu, ni wewe tu na roho mbaya yako. Lakini mimi nikikuona nitakusalimia. Sasa kwa Steve hapo, wewe sasa ukitaka kununua hapa bado, kule bado, huku kote tushauzia watu tayari. Sawa, ni Mipeko, ni karibu panafikika. Nilipokuja nilijua ni mbali, nitaka ni waonyeshe Mazda yangu ile pale nimepaki pale. Nilipokuja mwanzo nikajua labda hapafikiki, njia itakuwa mbovu. He, kumbe uoga tu. Na shule iko hapo, njia imenyooka moja kwa moja na saizi ni bado. Ndugu yangu, narudia tena, pashike pakiwa panashikika, utakuja kushika pasiposhikika. Sawa, ukisikia kata simu tuko site, ndo huko. Na gari na kiwanja alafu sikusoma. Yani haya maisha, wengine tunaishi kwa neema ya Mungu tu. Wewe sikiliza, usipigwa kiwanja, unaambiwa tu viwanja viko huku Ununio. Uongo, Ununio kinajulikana kinachopatikana. Wanaitwa Umoja Property. Unafahamu Umoja Property ndo ameniuzia kiwanja kwa bei ndogo vibaya mno. We, 1,300,000 ndugu yangu. Ah, vitu vingine bana, bwana, macha kujiendekeza bana. Njoo uwe jirani yangu. Na huku sihami, nakwambia najenga hapo hapo, natoa jengo langu hivi kama Mungu akinijalia, mawazo akinipana, najenga kigorofa kidogo dogo. Afu hapo nitawekea bomba hapa la maji bure. Nitauza bwana, nina hela gani? Natengeneza naweka kibomba hapa na kuwa nauza. Alafu nilichokosea jamani, mabubu naomba mnisamee mabubu na viziwi bwana, sikuwaelekeza kama nimepata kiwanja. Sasa yani kuwaelekeza kwamba yani mimi nimepata kiwanja pa kulala sasa hivi, simlipi mwenye nyumba. Sasa hivi mimi kwangu ni huku. Sawa. Wameniuzia watu wanaitwa Umoja Property. Sikudanganya sasa hivi. Sasa nimebakisha nini jamani? Bado watoto tu. Nikishajenga nyumba hapa sasa ndo utakimbiliwa na mademu. Steve nioe nioe. Sasa hizi mnaniona kama mjinga, mtanitaka tu, ngoja nijenge nyumba. Gari mmenisema sana kwamba sawa Steve umenunua gari ndugu yangu. Haya, kwa mfano binadamu haishi miaka mingi. Ukifa tukuzike kwenye gari. Sasa hivi kwangu hapa. Mipeko! Hivi Mipeko, kuna mtu anaitwa Mipeko au Mipeko ilitokana nini? Mji.
Yaani kama unavyoona Mbagala Mbagala. Sasa Mbagala alikuwa mtu.
Mbagala yupo, kuna mtu anaitwa Mbagala?
Kuna mtu anaitwa Mbagala? Hapana.
Nikatalie wewe. So
Labda kwa Mzala
kwa unabisha nini? Sasa unabisha mimi nachokuelekeza Mbagala kuna mtu mimi na wewe nani maarufu?
ni wewe.
Haya sasa amini.
Kuna mtu anaitwa Mbagala?
Amini ushasema ni wewe ni mimi sasa naikwambia. Steve mmenisema sana, oh, una gari hauna kiwanja. Mimi sasa hivi kiwanja changu kiko Mipeko. Nisikilize. Kama unataka kiwanja, Kwa shilingi 1,300,000, na unaweza ukalipa hela nusu nusu. Nisikilize, waone Umoja Property. Mimi nishapata cha kwangu, sawa. Kiwanja changu ni hiki hapa, wananiwekea sasa hivi, muda si mrefu wananiwekea ile milingoti ile, sawa. Njoo tuishi karibu bwana, asema njoo tuishi karibu bwana, Mipeko hapo sio mbali sana. Umoja Property wanakupa kiwanja kwa bei ndogo sana, kimepimwa na kimezidishwa kila kitu, sio wajanja wajanja. Nitakuonyesha ofisini pia. Karibu sana Umoja Property. Jipatie kiwanja kwa shilingi 1,300,000, na pia unaweza ukalipa pesa nusu nusu. Niseme tu kwa siku ya leo, asante sana. Mlijua na vita, nimekuja kuwaonyesha ofisini kwetu. Mbande Magengeni. Sikia, chukua namba hiyo hapa, njoo ofisini tukuhudumie, sawa? We choka kupanga wewe, umesikia? Mwenye kuwa hivyo hivyo, hem njoo. Simeonyesha kiwanja changu, basi utakuwa jirani yangu. Njoo.
Kubwa zaidi zingatia muda.
Eh bana, vipi?
Ah, fresh.
Chakula kipo? Nani eti chakula? Kiwanja.
Viwanja vipo.